Sio ile kampuni. Kwa hiyo wanachama wao ndio wanatakiwa kujua kwamba mfuko wao umetuna ama haujatuna. Na swala pia kwamba hii pesa iliyozidi tuifanyeje, ni wanachama ndio wanatakiwa kuamua, sio mkurugenzi wa shirika, kwa sababu mkurugenzi wa shirika hahusiki na huu mfuko. Huu mfuko ni wa wanachama. Sasa vinatajwa vidude vidogo vidogo vya bima ambazo ni zile faida za bima za Kiislamu, mnatajiwa na pengine mnaweza mkafanyiwa mkajiona kwamba nyinyi mna bima ya Kiislamu, kumbe bado mnaogelea kwenye bima ya haramu ile ile. Kwa kipengele muhimu sana ni kwamba wanachama ndio wenye mandate yote katika mfuko ule wa bima ya Kiislamu. Halafu kuna vitu vya kifikihi wamevizungumza wanaochuoni kuichambua hii bima, vingine tumeshavitaja. Jambo la kwanza wanasisitiza ule msingi wa tabarru, msingi wa sadaka katika ile michango, kwamba lazima mwanachama unapotoa mchango wako, ndani ya moyo wako tia nia ya kwamba unatoa sadaka, sio kwamba unatoa, sio kwamba uko kwenye biashara kwamba unatoa ili uje upewe. Wewe unatoa kuwasaidia wenzako watakaopata madhara, na wao wakitoa wanasema kuwasaidia wenzako. Kwa hiyo wewe unaingia kwenye nia za wenzako na wenzako wanaingia kwenye nia yako. Kipengele cha pili katika vipengele vya kifikihi ndani ya mfuko wa bima, wanasisitiza pia swala la kwamba kampuni itakayoendesha mfuko wa bima, kampuni hii itahusika na zile pesa zake kwenye zile pesa za ule mfuko kama mudharaba. Halafu kuna kipengele wanaochuoni wanakiita al-alaqatu taaqudiyya fi ta'min al-islami, mahusiano ya kimkataba katika bima ya Kiislamu. Yani tunapoingia kwenye mkataba wa bima ya Kiislamu, wale wanaoshiriki kwenye ule mkataba, mahusiano yao ya kimkataba ni yapi? Wamechambua kitu kimoja kimoja. Kwanza kuna mahusiano ya wale washiriki, yani ni wale ile kampuni ambayo itaendesha ule mfuko na ule mfuko, mahusiano kati ya mfuko na kampuni itakayoendesha mfuko, mahusiano yao yatakuwa ni mahusiano ya musharaka, ya kushirikiana katika biashara watakayoifanya katika zile mali za ule mfuko. Lakini pia mahusiano yao yatakuja katika masuala ya kiajira, kwa maana ya wakala, kwamba ile shirika si linakuwa ni wakili wa ule mfuko au wa wale wanachama, nao pia kutakuwa na mahusiano haya ya kiuwakala, bado inakuwa tuko kwenye musharaka ule ule. Lakini vile vile kuna mahusiano kati ya ile kampuni tena na ule mfuko na wale watu wenye mfuko. Katika swala la kuuendesha mfuko, kampuni na watu wenye mfuko, mahusiano yao ni yatakuwa ni mahusiano ya kiwakala, kwa maana huyu bwana atauendesha mfuko kama wakili wa wenye mfuko, ima kwa malipo au kwa kujitolea. Halafu ataingia kwenye mahusiano ya kimudharaba, ndio hiyo musharaka sasa, kwa maana ya kuziekeza zile pesa za ule mfuko kwa njia ya mudharaba, kwa maana kwamba yeye atachukua faida, atachukua sehemu ya faida ya kile kitakachopatikana katika faida ya ile mali itakayoendeshwa. Au pia katika kuziendesha hizi mali, huyu bwana pia anaweza asiingie mudharaba, akaingia uwakala tu, kwamba yeye ni mustathmir bil wakala, kwamba bwana, mimi nitaziendesha hizi mali, mimi nahitaji kwa mwezi mnilipe milioni 1, faida yote itakayopatikana ni ya kwenu. Kwa hiyo huyu hachukui faida, anachukua malipo atakayopewa kulingana na kazi yake anayoifanya. Watu wanachama na mfuko wao, mahusiano yao yatakuwaje? Haya mambo tu ya kifikihi, wanajaribu kuchambua hivi vipengele. Wanachama wao wanalazimika kutoa ile michango yao, na mfuko Unalazimika kuwalipa wanachama pale wanapopata madhara. Haya ndio mahusiano yao. Wanahitaji wanawachuoni kwanza, wanasema kuna ile alaqatul iltizami bitabarru, yale mahusiano ya wanachama kukubali kutoa sadaka ya lazima kwenye ule mfuko ambayo ndio ile michango yao. Lakini na mfuko nao tumeshasema mfuko unakuwa mtu, sio? Unakuwa mtu wa kisheria. Mfuko nao kukubali kuwalipa wanachama pale wanapopata madhara yale ambayo kwa sababu yake wameweka ule mfuko. Alaka hizo zimeeleweka nafikiri. Ni vitu wanawachuoni wanavitaja kama kuchambua kitu kimoja kimoja. Hii unapochambua hivi unapata ile picha sasa ya hukumu za kisheria. Sasa kuna vitu ambavyo hivi ndio vitu vya msingi, na nafikiri ndio itakuwa mwisho wa darasa yetu ya leo. Kama nilivyosema jana, darasa ya leo haitakuwa ndefu. Hivi ndio vitu vya msingi, tukiangalie kimoja baada ya kingine. Wanaita mabadi ut-ta'min al-islami wa ususuhu shar'iyya, misingi ya bima ya Kiislamu, misingi ya kisheria ya bima ya Kiislamu. Misingi hii tunaanza na msingi wa kwanza ule wa tabarru, al-iltizamu bitabarru. Yani hivi ndio vitu sasa vitakavyoifanya hii bima kuwa ya Kiislamu. Kwanza kabisa, wanachama wakubali kulazimika kutoa sadaka ya lazima. Ni sadaka lakini lazima, kwa sababu mmekubaliana. Hili ni jambo la kwanza. Isiwe michango inayotolewa ni michango ya mkataba mwingine wowote nje ya sadaka. Hakuna habari ya ushirika hapa, hakuna habari ya biashara hapa, kwa sababu ikiwa ni biashara tayari itaingia ile gharar. Kwa maana kama tulivyosema, utaingiza pesa ili ufidiwe, alafu unaweza usipate madhara, itakuwa hukufidiwa, wamefidiwa wenzako. Lakini ukizitoa pesa zako kwa msingi wa sadaka, maana yake hata wewe usipopata madhara, mwenzako akapata madhara, wewe si umetoa sadaka ili mwenzako asaidiwe, maana yake tayari wewe umepata thawabu, wala hakutakuwa na swala la gharar. Na hiki kipengele cha kwamba michango tunayoitoa ni sadaka kinatakiwa kiwepo kwenye mikataba yote ya ile bima. Kwa maana hata unapokwenda kujaza fomu ya kuwa mwanachama wa hiyo kampuni sijui iliyofungua hiyo bima ya Kiislamu, lazima hiki kipengele cha kwamba michango yako unayoitoa ni sadaka lazima kiwe kimezungumzwa waziwazi. Tatizo tulilokuwa nalo kwenye mikataba mingi, hasa mikataba ya makampuni ambayo yanatupa sisi huduma ambayo sisi tunazihitajia, mara nyingi mikataba yenyewe inakuwa ni ya upande mmoja. Kampuni imeweka mikataba yake, wewe ukifika kazi yako ni kujaza na kusaini. Kama ikitokea bahati nzuri lugha ya mkataba unaifahamu, unaweza ukapitisha macho haraka haraka ukaangalia ukaona kimeelezwa kitu gani. Vinginevyo ndio utawekewa vile vya XX, saini hapa, saini na hapa, saini na hapa, andika jina lako hapa. Wewe unaandika jina, unaandika jina, unasaini, hujui unasaini kitu gani. Kwa hiyo moja katika masharti muhimu katika bima ya Kiislamu, lazima kwenye ile mikataba unayoijaza kipengele cha kwamba michango yako ni sadaka kiwe kimeainishwa. Sasa kama imeandikwa Kiingereza, muite huyo mtu, au lugha nyingine yoyote ambayo huijui, muite huyo mtu anikusainisha, mwambie ehe, michango yangu hii inakuwa kama nini hapa, kipengele kimeelezwa wapi? Sababu hivi ndio vitu ambavyo tunawekewa ile nembo, alafu ndani hivi vitu vinafutika. Nembo imewekwa Kiislamu na watu wanapozungumza wanazungumza Kiislamu na unaelezwa masharti ya bima ya Kiislamu, lakini kwenye utekelezaji vitu vyote vinayuka, watu wanapita kama wanavyopita kwenye mambo mengine. Msingi wa pili, kampuni itakayoendesha mfuko wa bima, kampuni hii inatakiwa kuwa na akaunti mbili tofauti. Akaunti yake hilo shirika akaunti yake, na kuwe na akaunti ya mfuko wa bima, ambapo Kampuni itakuwa na kauli, itakuwa na neno, itakuwa na nguvu kwenye akaunti yake na sio kwenye akaunti ya mfuko wa bima. Ukiona unakwenda kukata bima sehemu ambayo akaunti zote mbili zinaendeshwa na mtu mmoja na yeye ndiye mwenye nguvu ya kufanya chochote anachokitaka, jua hapo kuna mushkeli katika Uislamu wa hiyo bima. Kama tulivyosema kwamba wanachama wa mfuko ule ndio wanaotoa maamuzi pesa iliyozidi. Si mfuko unaendeshwa kibiashara? Si mfuko utapata faida? Tumekuwa na pesa za kutosha sasa. Wanachama ndio wanaamua pesa hizi tuzipeleke wapi, hizi zilizozidi. Na wanasema wanawachuoni inaruhusiwa katika maamuzi yao wakaamua kwamba pesa iliyozidi tuigawanye kwenye taasisi zinazofanya huduma za kijamii, taasisi za kheri. Mnaweza mkashangaa misikiti inaletewa cheki kutoka kwenye mfuko wa bima wa watu fulani. Au wakaamua ile iliyozidi watengeneze mfuko mwingine wa tahadhari. Yaani safari tumepata faida, si lazima mwakani tupate faida, inawezekana mwakani tukapata hasara. Kwa hiki kilichozidi faida yetu imekuwa nyingi, tutengeneze mfuko wa tahadhari ili mfuko wetu ukija ukitetereka, tunaichukua hii tunaingiza hapa, tunaendelea na mambo yetu. Pia maamuzi haya wanaruhusiwa wao wenyewe, watu wenye mfuko. Au wanaweza wakakubaliana kwamba hiki kilichozidi kitupunguzie michango ile tunayolipa. Ndio kile kipengele tulichokisema kwamba badala ya kulipa kila mwaka 500,000 kwa kila mwanachama, basi kwa sababu tumepata faida kubwa tulipeni 100,000 mwaka huu. 100,000 hii ukichanganya na zile zitatosha, mambo yatakwenda vizuri. Lakini bana, mfuko umepata faida kubwa, wala hatuna hata haja ya kuchanga. Wanachama wanakubaliana, basi kilichozidi kwa sababu ni kikubwa sana, basi tujipunguzie machungu kidogo, basi tupiganeni 200,000 kila mtu. Ndio zinatembezwa cheki, kila mwanachama 200,000. Maamuzi haya yanatolewa na wanachama. Ukiona maamuzi haya yanatolewa na wale wenye kampuni, mkurugenzi wa kampuni, jua hiyo bima ina mushkeli Uislamu wake. Na hiki kitu tunaweza tukafanyiwa kama tulivyosema, ili kupumbazwa, kuonyeshwa kwamba bima ni ya Kiislamu. Unaweza ukashangaa umekwenda kukata bima mwakani, ukaambiwa bwana, mwaka huu tunakuletea tu stika ya bima, usikate bima, tumepata faida huko. Lakini wewe siye mwenye maamuzi hayo, kaamua yule anayeendesha kampuni. Sasa yeye kaamua kama nani? Mfuko ni wa kwetu sisi, yeye kaamua kama nani? Na hiki mimi wasiwasi wangu mkubwa, hiki ndicho kinachokuja. Tutakuwa na makampuni mengi yanaitwa ni makampuni ya bima za Kiislamu, lakini ni makampuni ya watu, na wanachama hawatakuwa na kauli yoyote kwenye hiyo mifuko. Itakuwa sawa sawa na zile bima za kibiashara ambazo kimsingi tumeshaambiwa kwamba ni haramu kwa 100% ila kwa mlango wa dharura. Kipengele cha tatu, hii kampuni inakuwa ni wakili. Tunasemaje kwa Kiswahili kizuri? Wakala, sio? Inakuwa wakala. Inakuwa wakala wa kuiendesha ile account ya wenye mfuko ule wa bima. Kwa sababu yeye si ndiye anayelipa, ndiye anafanyaje? Yeye anaweza akapewa nguvu kidogo ya kuuendesha ule mfuko, kwa maana kwamba kuna mtu anatakiwa kulipwa, yeye ndiye atakayeidhinisha pesa zikatolewe kwenye mfuko alipwe yule bwana. Inawezekana kama tutakavyoona huko mbele, inawezekana ikawa wale wanachama nao kuna mmoja anashiriki katika maamuzi hayo. Kwa hiyo huu wakala haumpi nguvu ya kuchukua kila maamuzi anayotaka. Atafanya kile tu alichoruhusiwa na yule aliyemfanya kuwa wakala ambaye ni wanachama. Kipengele cha nne, ule mfuko Mfuko wa bima ya Kiislamu utahusika na mali zote zinazopatikana ndani ya ule mfuko pamoja na faida zinazopatikana kwenye biashara itakayofanywa kwa mali zile za ule mfuko, na kubeba jukumu la yale malipo wanaolipwa wale watu. Isitokee kwamba pesa hizi tena mwenye kampuni anatupa yeye pesa, kwamba mfuko wetu hauna pesa, yeye anatoa pesa kwenye akaunti yake. Mpaka kuna kipengele kinasema kwamba kama mfuko huu utatetereka, wanachama wanalazimika kutafuta njia ya kutafuta pesa ili mfuko uweze kuendelea kufanya shughuli zake. Kwa maana kwamba mfuko ukiwa na pesa nyingi, si mnaweza mkapunguziana. Mfuko utakapotetereka tunaweza tukazidishiana, jamani, mchango mwaka huu badala ya 500,000 utakuwa milioni, kwa sababu mfuko mwaka jana umepata hasara au umelipa pesa nyingi kwa watu, mfuko umepoteza uwezo wake. Sio mwenye kampuni. Mwenye kampuni hahusiki. Mwenye kampuni kazi yake kuendesha tu mfuko. Vinginevyo labda mwenye kampuni aamue kuukopesha mfuko kwa makubaliano na wenye mfuko. Tunaelewana kwamba mfuko umetetereka, wanachama pengine swala la kuongeza kiwango nao kimekuwa kigumu, wakakubaliana na mwenye kampuni, kwa sababu yeye kapata faida, yeye kama analipwa uwakala wake, maana yake hapati hasara. Labda kama watapata hasara kwenye biashara. Kwa hiyo kama mfuko ukipata hasara, na yeye atapata hasara kwa sababu ni mudharaba. Lakini kwenye uwakala, maana yake yeye analipwa pesa yake ya uwakala, yeye hana hasara, lakini yeye pesa anazo, anasema basi mimi nitawakopesha, iwe ni kwa makubaliano, sio ajifanyie tu yeye, kwa sababu mfuko sio wake. Tumezungumzia kipengele kile cha wanachama kwamba wanaruhusiwa kuchukua maamuzi wanayopenda katika mfuko wao, na hicho ni moja katika ni kipengele cha tano katika misingi ya bima ya Kiislamu. Kwa maana wao watakubaliana ima zile pesa zilizozidi watengeneze mfuko wa tahadhari, au wapunguze michango, au watoe sadaka kwenye taasisi za kufanya mambo ya kheri, au wagawane wao wenyewe ile faida iliyo. Lakini kwa sharti katika yote haya watakayoamua wanachama, kampuni ile inayoendesha ule mfuko wasipate hata shilingi moja, hawana haki ya kuingia popote. Kama wanachama wataamua kwamba pesa zetu tunagawana, wenye kampuni hawamo, kwa sababu wao hawamo, sio wanachama, wao wanaendesha mfuko kwa malipo. Tunaelewana jamani? Hivi vipengele, yani Uislamu unaweka vipengele kwa maana kubwa sana, kwa sababu tunaweza tukachezewa mchezo wa gizani huu, kuona kwamba naye mwenye kampuni naye anakatiwa naye fungu la pesa zetu. Maana yake utakuja kukuta hizo pesa sio za kwetu, tumebambikiziwa tu, lakini sio za kwetu, ni za kwao. Kwa hiyo kampuni, lakini kama ni za kwetu kweli, kampuni haihusiki kupata faida yoyote katika ile faida ambayo sisi tutagawana, ile faid, ile faida ya ule mfuko. Hii kampuni hairuhusiwi kupata kitu. Ala alla tastahika sharika almudira shay'an min dhalika alfaid, kwa sharti kwamba kampuni isipate haki yoyote katika ile faida iliyozidi katika ule mfuko wa bima, bali ule mfuko na faida yake ni wa wenye bima na wataamua kufanya wanachokitaka. Kipengele cha sita, kipengele hiki mimi kinanitia mushkeli kwa kusema kweli, na nishawahi kujadiliana sana na wenzangu wakati tunayaangalia haya mambo. Anasema sarfu jamii almukhassasat almutaallika bit-ta'min wal fawaid almutarakima fi wujuhi alkhairi inda tasfiyati sharika, kuzigawanya mali zote za mfuko wa bima pamoja na faida zake zilizopatikana katika njia za kheri wakati wa kufungwa ule mfuko. Kwa nini wanazuiliwa kugawana? Sijui mmenielewa hapo. Kama ni wao wenyewe ndio wanaovunja, kwa nini wanazuiliwa kugawana mali zao? Kama umevunjwa na serikali kwa makosa waliyofanya na pesa ziko nje ya mikono yao, hapo ndo tutamwambia huyo ambaye anazo hizi pesa haziruhusiwi kwenda sehemu yote, ziende kwenye mambo ya kheri. Pesa hizi za watu, maadamu wenyewe wamefanya makosa, wameadhibiwa na serikali, wamenyang'anywa hizi pesa, kampuni yao imefutwa, hizi pesa zigawanywe kwenye mambo ya kheri. Lakini kama ni wao wenyewe, kwa nini wasigawane? Na huu ndio msingi wa hadithi ya Ash'ariyin tuliyosema jana. Ash'ariyin si walikuwa wanakusanya chakula chao, wakimaliza wanagawanya sawa kwa sawa. Mbona hii ndio ile ile? Kwa nini wasigawane? Tulikusanya mali zetu tukasaidiana tulivyosaidiana. Sasa hivi tumesema basi tugawane mali zetu. Kitu gani kinazuia? Huu ni mushkeli ambao mimi ninao mpaka leo, lakini mimi nasema wenye bima wanaruhusiwa kugawana kiwa watauvunja wao wenyewe, na hii hasa ndiyo maana ya hadithi ya Ash'ariyin. Ama ikiwa umevunjwa na serikali, umezuiliwa na serikali, hiyo tunaweza tukasema kwamba hizo ni kama hivi taasisi nyingine, taasisi zote za kheri hizi za Kiislamu na zisizo za Kiislamu, serikali ikizivunja au ikizistopisha, mali zake zinachukuliwa zinagawanywa kwenye taasisi nyingine zinazofanana na taasisi hizo, kwa maana zinakwenda kwenye mlengo ule ule wa makusudio ya taasisi ile. Kwa hiyo ikiwa huu mfuko wa bima utavunjwa na serikali kwa misingi hiyo, mimi nakubaliana na hiki kipengele. Kipengele cha saba hiki sio cha lazima, bali ni cha ubora, lakini nacho kinatupa faida ya kutuonyesha nafasi ya wanachama kwenye bima ya Kiislamu. Wanasema mashehe kwamba ni bora kwa wale wanachama ambao ndio wenye mfuko, ni bora wawe wana uwakilishi kwenye idara ya kampuni inayoendesha mfuko wao. Nyinyi mfuko wenu si mmekubaliana na kampuni, kampuni iendeshe mfuko. Nyinyi wenye mfuko ni bora muwe na uwakilishi kwenye hii idara ya kampuni, ili mupate nafasi ya kufanya rakaba, ya kufuatilia mali zenu zinavyoendeshwa. Maana yake ni kwamba nyinyi ndio wenye mali. Sasa ukiona kampuni inafanya maamuzi yenyewe kwa kila kitu kwenye mali za mfuko, hiyo bima sio ya Kiislamu. Hili ndio lengo halisi la mazungumzo yetu, tujue nini zile harufu za kudanganywa kwenye haya makampuni. Kwa nini hawa mabwana wanatakiwa kuingia kwenye idara? Ili waweze kufanya rakaba, wajue mali zao zinawekezwa wapi, wajue mfuko wao unaendeshwaje, hata wanaolipwa wanalipwaje. Isiwe yule mwenye kampuni anafanya anavyotaka yeye katika kuwalipa watu, anafuata kanuni anazozitaka yeye. Lazima nyinyi wenyewe wenye mfuko lazima muwe mnahusika na kulinda maslahi yenu. Kipengele cha 8 katika misingi hii ni kwamba kampuni itakayoendesha mfuko wa bima ya Kiislamu lazima ilazimiane na sheria, misingi ya sheria ya Kiislamu katika kuendesha shughuli zote za mfuko ule, kuanzia katika swala la kuwekeza mali za mfuko mpaka katika ijraati za kuwalipa watu waliopata hasara. Vitu vyote viwe vinakwenda Kiislamu. Na kwa msingi huo ndio kinakuja kipengele cha mwisho cha 9, kwamba kunatakiwa ili bima ya Kiislamu iwe bima ya Kiislamu kweli, kunatakiwa kuwe na kamati maalum ambayo inaitwa kamati Lujnatur Raqaba Shar'iyya, kamati ya uangalizi wa kisheria. Yaani hii kamati nje ya kampuni, nje ya mfuko, Kuwe kuna kamati ya wataalamu wa sheria ya Kiislamu, kazi yao ni kufuatilia namna mfuko unavyoendeshwa na kusema kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai, hiki kiende hivi, hiki kisiende hivi. Kampuni yoyote inayojiita ni kampuni ya bima ya Kiislamu lakini haina kamati ya rakaba sharia, hapo hakuna bima ya Kiislamu. Hili ni sharti la lazima. Lakini pia kunatakiwa kuwe na waangalizi wengine wa kisheria ndani ya ule mfumo wa uendeshaji. Kuna kamati inakuwa nje, kamati ya mashehe, kamati yani lujna sharia, hii inakuwa ni kamati ya mashehe. Lakini kunatakiwa kuwe na watu wengine ndani ya ule mfumo wa ile kampuni ambao nao itakuwa kazi yao ni kuangalia shughuli za kila siku zinazofanyika zinafanyika Kiislamu. Hao wanakuwa ndani na wanakuwa wameajiriwa. Mashehe wanakuwa hawajaajiriwa. Na mashehe hawaajiriwi kwa sababu mashehe wanatakiwa kuwa na nguvu ya kusema, wanatakiwa watoe fatwa kwa uhuru. Sasa wewe umeajiriwa, unapewa mshahara, utatoa fatwa kwa uhuru? Unakuja kwambia shekhe, si inafaa eh? Yaani mtu anakuuliza shekhe, si inafaa hii, haina shida kwa sababu hapo kuna hivi na hivi. Sasa shekhe, umeshabananishwa kwamba hii haina shida, na ukifikiria mwisho wa mwezi pengine ni tarehe 25 hiyo inakuja tarehe 26 kuna mshahara, unaweza ukasema hiyo mimi hata mimi naona haina shida hiyo. Kwa hiyo mashehe hawatakiwi kuajiriwa. Mashehe kama wanapewa malipo basi wanapewa malipo kwa staili yao, lakini sio ajira ya mwisho wa mwezi. Lakini hawa ambao wanakuwa ndani, hawa wanatakiwa kuwa ni wafanyakazi wanaajiriwa. Kwa hiyo rakaba sharia kwa mujibu wa maelezo haya vinakuwa vipengele vitatu vya rakaba sharia. Kwanza, wenye mfuko wanatakiwa wao kuwa na waangalizi wao ambao wataingia kwenye mfumo wa ile kampuni. Kama wataingia kwenye majlisi la idara, wataingia kwenye majlisi nini, wataingia kwenye kampuni kuona shughuli zinavyokwenda, shughuli nini zao zinavyopelekwa. Aina ya pili ya rakaba sharia ni hao vijana ambao mara nyingi hawa wanatakiwa wawe ni wataalamu wa uendeshaji wa bima yenyewe, lakini wanayo misingi ya Kiislamu. Kazi yao kuangalia zile shughuli zinavyofanyika mle ndani, zinafanyika kisheria. Ndio maana benki zote ambazo zinatoa huduma ya Kiislamu ndani mle kuna mtu msimamizi wa kisheria wa ile benki, mbali na mashehe wale ambao ni kamati ya kisheria wanakuwepo wale watu. Kwa hiyo anatakiwa wenye kampuni, wenye mfuko wawe na mtu wao, lakini hii si lazima, ni kwa ubora. Ama mkaguzi wa ndani, hii lazima apatikane mkaguzi wa ndani wa miamala inavyopelekwa, halafu ndio ipatikane hii lujna ya rakaba sharia ya mashekhe. Sasa hapa napo kuna kipengele ambacho kwa kusema kweli tulipambana kidogo, kwa sababu kulikuwa na muongozo, tulisema kuna muongozo wa serikali uliotolewa wa kuendesha hizi bima za Kiislamu. Katika ule muongozo tulivyosomewa, kuna kipengele kinasema kwamba katika hii rakaba sharia zinatajwa sifa sasa za watu wa rakaba sharia, wawe ni wataalamu wa sheria ya Kiislamu ambao ima wana shahada ama hawana shahada, lakini wawe wamebobea katika fiqh ya Kiislamu, au wamesomea masomo haya muamalati za Kiislamu katika vyuo vikuu, mtu ana diploma ya Islamic banking. Hapa ndio ukaja mushkil, tukasema si haiwezekani kwamba kijana kaenda Mumu hapo Morogoro, kaenda kuchukua diploma yake ya Islamic banking, alafu anakuja anakuwa mtu wa rakaba sharia, inakuwaje? Kwa sababu wadhifa wa rakaba sharia, wadhifa wake ni wadhifa wa fatwa. Hawa mashehe kazi yao ni kutoa fatwa. Tena fatwa zao kama alivyosema hapa, anasema ta'yinu hay'ati rakaba shar'iyya takunu fatwaha mulzima lisharika, kuteua kamati ya rakaba sharia ambayo itatoa fatwa na fatwa zake ni za lazima kufuatwa na hiyo kampuni inayoendesha mfuko wa bima.
Sasa fikiria mtu amekwenda kufanya diploma ya miamala ya Kiislamu au ya benki za Kiislamu. Huyu kweli anaweza kuja kutoa fatwa ya kwamba hii ni haramu au hii ni halali katika swala la miamala tena? Allahu Akbar. Katika swala la miamala mtu anaweza kuja kutoa fatwa ambaye ana diploma ya Islamic banking. Lakini kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kama vile ni mwakilishi, labda anafanya kazi serikalini, kitu kama hicho, au ni mtaalamu wa sheria, akawa anatuambia jamani, huu mswada, hii ni hatua ya kwanza ambayo na serikali ndivyo inavyofanya mambo yake, haifanyi ikamaliza, kila siku inapitiwa inapitiwa. Kwa hiyo toeni mawazo yenu, vile vipengele ambavyo mnaona kwamba havikukaa vizuri, lakini sasa hivi hivyo ndivyo vinavyotumika. Huo wa sasa hivi huo ndio unaotumika. Sasa hiki ni kipengele ambacho kwa kusema kweli kina sisi hatuna nafasi ya kukirekebisha sisi, lakini ni kutoa sauti zetu na kuzipaza kwamba hiki kipengele bado hakijakaa vizuri. Watu wa rakaba sharia lazima wawe ni wataalamu wa sheria ya Kiislamu. Sio swala la shahada, sio swala la kusoma Saudia wala Sudani wala wapi, ni swala la mtu anaijua sheria ya Kiislamu. Na sheria ya Kiislamu inajulikana masomo yake. Mtu anaijua fiqh vizuri, anajua usulul fiqh vizuri, anajua kawaidi fiqhia vizuri, Qur'ani anaijua vizuri, hadithi anazijua vizuri. Huyo ndiye anaweza kutoa, yoyote anayeweza kutoa fatwa kwa mujibu wa sheria, huyo ndiye anafaa kuwa mtu wa rakaba sharia. Kinachobaki ni yeye sasa kujisomea tu mambo ya miamala ili aweze kuweza kutoa sheria vizuri. Lakini mtu ambaye amesoma diploma, achilia mbali diploma ya Islamic Bank, hata aliyechukua diploma ya sheria ya Kiislamu bado hana nafasi ya kutoa fatwa katika miamala hii. Fatwa ni jambo zito. Fatwa ni jambo ambalo hata sisi nchi zetu hizi tungekuwa ni kama katika nchi za wenzetu wameweka lazima mtu awe amefikia daraja ya doktora katika sheria ya Kiislamu ndio aweze kuwa katika rakaba sharia, awe ana PhD ya sheria ya Kiislamu, kwa jinsi walivyotoa umuhimu wa hiki kipengele. Sisi kwa sababu PhD zetu zinakuwa ni kidogo, kwa hiyo watu wamelegeza, na hata wale waliotengeneza walitoa wazo wakasema kwamba sisi tumefanya hivi kwa ajili ya kuvunja ile ya juu, kwa sababu tungeweka ile ya juu iliyowekwa na taasisi hizo za nje hapa Tanzania pengine pasingepatikana mtu anayefaa kuwa katika rakaba sharia, ndio tukashusha. Lakini sasa wao walishusha sana, kushusha mpaka kufika kwenye diploma ni kushusha sana, lakini angalau wabaki kwenye hiyo degree moja, Na si lazima hiyo degree kwa maana ya shahada, mtu basi awe kidogo, mtu anajulikana. Kuna mashehe zetu hawakusoma nje, hawakusoma, lakini wanajulikana, watu wako vizuri katika fiqh, wanaijua sheria vizuri. Na hiyo ni mashehe wenyewe watatoleana ushahidi kwamba fulani anafaa. Si wewe benki ukachague mtu, kwamba benki inachagua mtu, bwana wewe njoo tusimamie kwenye nini. Hapana, benki wewe unajuaje kwamba mtu anajua sheria ama hajui sheria? Mashehe wenyewe ndio wanajuana. Kwa bwana, kwa sisi bwana tunavyojua bwana Sheikh Yasin inabidi aingie kwenye hiyo nini. Ikitoka hivyo basi itakuwa inakubali, kwa sababu mashehe mmepeana wenyewe wenyewe tazkia, kwa sababu mnajuana na nyinyi ndio mnaweza kujua. Unajua elimu haipimwi kwa vijiko, Elimu mnajuana nyinyi wenyewe, mkionana tu, mkizungumza, mkinini. Unaweza kukaa na mwenzako dakika moja tu ukajua bwana mimi simuwezi yule mwenzangu. Dakika mbili tu umekaa naye ukajua yule mimi simuingii yule. Sasa tukipeana tazkia wenyewe kwa wenyewe sawa, lakini sio mtu mwenye kampuni ya bima anakuja kutafuta shekhe, bwana njoo simamie, ndio kama mashekhe hao wa nini. Tumchukua shekhe ameoa wake wawili, ndugu baba mmoja mama mmoja, alafu unamchukua na kuja kwa rakaba sharia. Hakujua haramu wa kuoa ndugu wa baba mmoja mama mmoja, atakuja kujua haramu wa muamala wa bima kwamba hapa ni halali hapa ni haramu. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio machache ambayo nimeona niyazungumze kama tambihi tu. Mimi si mtaalamu wa mambo haya, lakini kwa sababu tunasoma soma vipengele hivi na kwa sababu tayari jambo lishatuvamia, basi moto ukiingia, wanasema watu hawasubiriani.
Aliyeshika kisoda anachota na kisoda chake aenda kuzima, aliye na pipa anabeba anaenda kuzima, aliye na ndoo anabeba anaenda kuzima. Kwa hiyo hakuna kusubiriana, kila mmoja azungumze kile anachoona kwamba ana uwezo wa kukizungumza, akizungumze katika kupeana maarifa na hivi vitu tukabiliane navyo, tusije tukahamishwa kwenye haramu tukaingizwa tena kwenye haramu ile ile, huku tukijijua kwamba tumeingia kwenye halali, itakuwa ni jambo la hasara kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuyasema haya ambayo nimeona kwamba nimeyaweza, sijui kama nimeyaweza kweli, basi Mwenyezi Mungu anisaidie anilipe katika hayo niliyoweza, na yale ambayo nimeyakosea Mwenyezi Mungu anisamehe. Sijakusudia kuharibu, bali nimekusudia kutengeneza. Wallahu min wara'i alqasdi wa huwa alimun bidhati sudur. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.